Mnajua, nimesikia hiyo cypher ya Alex Msafiri Risky. Sometimes ni poa pia kusikia hizi ngoma zingine, usikie za wale wasanii wako kwa game lakini hawapatiwi ile opportunity wale wasanii wa kifedule wanapatiwa na wanaitumia vibaya. Na Alex Msafiri, nitakwambia kitu moja. Kwa hiyo cypher yote, ule mtu ameimba na sound yake inakaa different na ana sound different ni Spicy peke yake. Anaweza rap na kizungu lakini sile kizungu ya kuforce, alafu akarap na Kiswahili. Huyu hata ameshinda Femi One kuimba. Tuambiane ukweli, ukisikia Spicy vile ana rap au wengine wote hao wanaume wamerap tu kawaida ile ya Wakenya kifedule. Huyo msichana mwingine amerap tu vitu za kawaida za ufedule, lakini Spicy anaimba yani hadi anarap hadi unafurahia. Sasa hii ni cypher. Siwezi kakujudge Msafiri juu ya video because mi najuanga kitu moja, hakuna kitu ngumu kufanya kama kufanya track na video. So kwa msanii yote ule ajulikani, afadhali umjudge kwa audio, lakini usimjudge kwa video. Whoever much is given much is expected. Kuna video ingine wa wasanii Elis wakishoot ni ya kifedule, lakini wasanii wengine unafaa kuangalia, uangalie nini hapa, unaweza angalia ni ya maana, ni audio, because as an artist kitu unafaa kuinvest number one do yako ni kwa audio. Video siku hizi zimepitwa na wakati, hata unaweza fanya visualizer. Kama upcoming artist, ile kitu unataka kuinvest kwa product yako number one ni audio. Huyo msanii nani Spicy amerap vizuri hadi kushinda Gwash. Gwash naye wacheni apike. Mi napenda Gwash, hizi content anafanya siku hizi. Niliwaambia kuna watu wengine wa Gengetone hawakuwa na talent kabisa. Na kama Gengetone utapata ule mtu alikuwa na talent, alikuwa na talent. Arbantone hakuna hata mmoja ako na talent. Sawa, watu wote wa Arbantone. So nani Msafiri, wachana na Gwash. Gwash zile content zake mu huona na zinanibamba ni Gwash anatembea kutoka Kayole, yani mambo ya health, anapika hizo manini mtura mtura anapikanga hapo makalongolongo, hizo ndo vitu I think hiyo ndo calling ya Gwash kwa entertainment. Hiyo ndo calling ya Gwash kufanya hizo ma content. Mambo ya mziki huyu jamaa yuko aliangukia ngoma moja na ilikuwanga bado ni ya ufala. So mimi nashanga mbona hata ma upcoming sahi ati unaendea Gwash collabo. Hapa Msafiri uligonga nje. Hmm? Hata wewe umerap vizuri kushinda nani Gwash. Ni vile wewe sijui nyota yako inakuwa ngapi. Umewakadi na Scar, nyota yako inakataa. Shida yako pia ni wale maproducer. Mi waambia upcoming kitu moja, ama acha niseme upcoming, kama wewe ni msanii na unaanza, tafuta producer ule anajua kitu anafanya vizuri. Kwa maproducer wote wako Kenya, tafuta mmoja ule unaona mtakuwa na connection na yeye, work na yeye. Hawezi kuwa wewe ni msanii unaanza mziki, ama wacha niseme upcoming ndo muelewe, lakini hiyo jina siipendi. Hawezi kuwa wewe ni msanii upcoming na unaendea producer upcoming, because number one, hiyo cypher hata ukiisikia track yenyewe tu ni ya ufala, ina sound dull, haina instrument yote poa inacheza hapo, haina kitu catchy, track ni flat hivi. Sasa unashanga unasikia nini na umeinvest. By the way, hii video hata kama mnaona ni ya kifedule, huko star artist. So makosa yako number one ni kuweka nani huyu mtu wa kupika Gwash. Gwash siku hizi ni nini, mtu wa mturana wa hizo content zake ni fiti, wacheni kumweka kwa mziki. Number two, umeenda ukachukua wavulana sijui umewatoa wapi, wanakaa tu kiufala. Mi nashangaa hata kama ni video ya kifedule au wanaume wengine tu wangevaa tu nguo mzuri mzuri tu, unajua. Alafu mnajuanga video zingine pia unaweza weka hivi na isonge. Sasa hao wanaume wamekuangusha. Unajua siwezi judge madem pia wamekuja tu yani hata kama video ni expensive sawa, mko na cameraman, mko na mtu wa kuedit, amngetafuta tu location moja, hata kama ni grao tu, watu wavae smart na mpige take moja, because hizo ndo vitu mingi zina discourage mtu kuona lakini audio pia audio ni ya ufedule, lakini ukiangalia pia video, yani ni vitu mingi zina kudiscourage kuona hiyo video hadi ishe. Unaona tu yani umejitia nguvu because hakuna kitu interesting. Nyinyi wote mmevaa tu kama watu wa kifedule, sijui mmevaa kama watu wa wapi huko, hmm? Because hamwezi sema mmevaa kama watu wa ghetto. Mimi nawaambianga mnaenda ghetto, watu wa ghetto hupiga look.
Hmm? Yani video ni depressing. Sijaiona video depressing kama hii. Haungeambia tu ama boy kwanza huyu amevaa nini, amevaa sijui aje na ako na dread. Unashanga huyu ni mtu wa aina gani? Eh? Watu wa dread wengine wale na mimi nawaambianga dread za siku hizi ni za ufedule. Watu wa dread mimi hujua wanajua pia kupiga look. Kando ya kuwa na dread na kwa watu wa kifedule wanajuanga kupiga look. Sasa unashanga huyu mtu ako na dread na amevaa vaaje? Hmm? Msafiri, hata nikiangalia kutoka ile project yako na nani anaitwa nani huyo mtu Scar, we tafuta tu producer anajua kitu anafanya na uache kujiassociate na watu pia waheshimu brand yao, because hawa ni watu wagani wamevaa hivyo? Hmm? Gwash alikuwa anataka kuja hapo na simngechukua hata Gwash video akipika zile makalongolongo zake, because hiyo ni nini nimeona, kusema ukweli, hiyo ni audio inakaaje? Audio yani, kuna instrument hapo moja inalia "Wee", yani inanikera mbaya. Yani huo producer hakutafuta hata instrument moja interesting, instrument moja happy aweke kwa hiyo track. Ni swali tu, mimi sina ubaya. Huyo producer hangetafuta tu instrument moja, ama ungechukua hata hiyo track after imeproduciwa upeleke tu producer mwingine aifanye tu mixing and mastering. Wasanii pia mnafaa kuanza kurespect project zenyu. Ukirespect project yako, God atairespect, na watu wale wanakuja kusikia project yako ama kujiassociate na wewe watakurespect. Hawezi niambia tu ulienda studio ukafanya cypher ya hizi madakika zote na hukuona hii track iko na shida, because mtu anaweza sikia hii track hadi aishe na ako wow, hiyo track ni kali, ako na shida. Huyo Spicy tu ndo amefanya hiyo track na hiyo ngoma ikakuwa interesting. My friend, as an artist, kama unaanza, invest kwa audio. Audio ni kila kitu. We can watch a bad video but hatuwezi sikia mziki ya ufedule. Ngoma ngapi zimehit za wasanii wanaanza, video ni ya ufedule, lakini audio ni safi. Hata zile zina trending kwa TikTok before zishutiwe video, mnaonaga audio ni safi ndio itrend. Sasa wewe umeenda ukachukua audio ya kifedule, ukachukua wasanii hata waezi vaa tu vizuri zile nguo wanavaaga, eh? Hata si wangevaa tu ma Air Force jeans, yani wakae tu kipedeje, wakae wasanii. Nyi muona video za ma upcoming huko USA, hata kama haya vitu look, video imeshutiwa kwa hood, lakini look imewekwa mbele. Na mimi husema hapa Nairobi artist hawezi kuja tuambiana nguo, kuna Gikomba, kuna Toi, yani kuna pali pengi. As an artist, kama we ni artist na una respect, we ni artist na una respect craft yako, utainvest kwa vitu zingine ndogo ndogo. Hizi vitu ndogo ndogo ni muhimu sana. Hizo vitu watu wengine wanaangalia wanapuzia, ni muhimu sana. Ni sad, Alex Msafiri, ni sad.